Bwana, Simba wiki hii imemtambulisha meneja. Hivi ni meneja au ni kocha?
Ah, yule ni kocha. Yeye ni kocha yule.
Yule ni kocha,
Ya, ni kocha.
sio meneja.
Ah, tumeamua kutumia jina la meneja ili tuwavuruge watu. Ila yule ni kocha.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu wao si wazee wa kuiga, basi waige na hiyo ya umeneja.
Si swala la kawaida.
Ah, kawaida wapi? Au shazoea kutuangalia si brand of brand gani, tuna design kitu gani na wao wanakuwa wanaiga.
Oh, mnatarajia Yanga watawaiga?
Ah, au lazima waige, wewe unajua mwenyewe wazee wa kuiga. Wako nyuma nyuma eh.
Bwana, Yanga wanasema yule mvuta sigara,
Asika mvuta sigara au na mirungi ndio tutaona safari hii.
mvuta shisha,
Ah, shisha kawaida, kila mtu mbona anavuta shisha, kila mtu na starehe yake. Yeye kaangalia starehe yake shisha, basi acha avute shisha, hamna kumzuia.
so ajipange sasa kuvuta shisha.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kila mtu na akitumia kitu ambacho yeye anakipenda, so anatumia kumlazimisha mtu. Kama mtu atumie, atumie tu. Yeah.
Lakini Yanga wanasema kipindi yupo Gaborone alikuwa anakosa nafasi kama vile vile Simba.
Hapana, hapana, sio kweli, sio kweli kabisa.
Sio kweli?
Yeah.
Utarajie makubwa.
Makubwa sana safari hii, kwa tumefika na zile tatu tatu. Sasa safari hii amekuja yule anasema yule mvuta shisha haitakuwa tatu tena, na hisi itakuwa tano, sita, nne na kuendelea.
Oh, Yanga wajipange.
Wanaojipange na sisi tuko tunaingia uwanjani tumevuta shisha.
Shisha.
Ya, tutavuta shisha afu tunaingia uwanjani.
Sisi dharau hizi.
Ndio nataka tuwafanyie surprise ya kuvuta shisha.
Mna enjoy kwanza nje ya uwanja,
Tuna enjoy, tunavuta shisha ya kutosha, tukifika uwanjani wao lazima tunapiga tatu. Haizi kuwa tatu kwa sababu mtu ukishavuta shisha kwanza akili inakuwa inachangamka yani. Kwa hiyo sio tatu tena kwa sababu wale wakija sana sana, mimi nishakwambia ndugu mwandishi, msimu huu tumekuja na style yao, wasema sisi tunavuta shisha. Okay sawa, tunavuta shisha, lakini wajiandae kwa kupigwa goli za kutosha. Sio yani sana sana tulichoandalia wale watu wa pembeni goli 6 au goli 5, sio goli 3.
utafunga Yanga.
Tatu tulimwandalia sana sana Yanga tunamfunga, ila tatu ambayo mtu tutakayemfunga tatu labda Mbeya City kidogo, labda kuangalia angalia, labda sio watafika sio Mashujaa, lakini hao wengine wote wanaokuja wote kuanzia hao nani sio Wakamikate sio Utopolo, wote sita sita zinawahusu.
Wachambuzi wanasema hana leseni ya CAF.
Ah, leseni hilo swala ni la uongo kwa sababu Simba ni professional, hawezi mtu akafika kuivunja klabu ya Simba na asina leseni. Ile leseni anazo, ila kwa kuwa wao leseni zao za kuvutia labda itakuwa leseni zao zitakazo kuvutia shisha, ila leseni za ukocha zipo kabisa, ziko wazi kabisa na ziko sahihi.
Wanasema ndio maana mmebadilisha mfumo ili kukwepa kigezo hicho.
Hakuna mfumo uliobadilika, mfumo ni ule ule uliokuwepo. Yeah.
Bwana Diarra amechukua tuzo ya mchezaji bora mwezi Septemba.
Anapewa tu. Yaani yule huwa anapewa tu, lakini kama kapewa sio kipa bora, sio mchezaji bora, basi itakuwa ni mara yake ya mwisho na ya kwanza, hata bora tunzo yoyote ile.
Umemuona lakini kawafunga nyie.
Hamna cha kutufunga, hizo ni mbinu za kubebana, basi acha abebwe, lakini ndio mwisho wake msimu huu.
Umeona na Mbeya City Yanga alikuwa anafungwa dakika za jioni.
Ah, kwa sababu Mbeya City sio mtu wa mchezo yule. Lakini Mbeya City siku zote huwa mtu ambaye anamsumbua ni Yanga, kwa sababu mimi nahisi wana bifu nao wale. Kwa sababu wale hawakubali kwanza, kwa sababu kutana na Yanga kwanza wanahakikisha kwamba wafunge au watoe sare, kwa sababu chupu chupu dakika za mwisho kabisa Diarra alienda akafinywa akakubali, lakini makosa tu ya yule mshambuliaji aliyatumia akuangalia goli kwa sehemu gani au Diarra amekaaje ili amvishe Dalizi aweze kuweka mpira kambani, lakini Mungu akawasaidia akasevu.
Lakini Diarra bora bwana, tuache utani.
Ah, Diarra kama kwanza ile Diarra kwanza sio bora. Mimi naona bora kabisa katika magolikipa wa NBC kama namba 1.
Si anaiga kwa Diarra.
Yeye ndo anaweka kwa Kamara, sio Diarra. Yaani sio Kamara mwige Diarra. Diarra anaweka kwa Kamara.
Diarra akachukua back to back 4 za ligi makombe ya ligi kuu.
Ah, ndo nasema hivyo kubebana, mtu akishabebwa anachukua kombe ile, akibebwa anachukua kombe ile, lakini wakisema watumie sheria zile za mpira hawezi kupewa tunzo yoyote yule.
Yule Diarra.
Yeah.
Yule mzuri bwana.
Hana uzuri yote. Yule kwanza yule uzuri wote hana. Na mimi nakuambia msimu huu kwa mtu alianzisha Simba, yule Diarra kwanza atakutana na yule jamaa mmoja anaitwa Selemani Mwalimu. Selemani we Sele, hatari yule jamaa. Kwanza atafinywa moja na hisi ndio utakuwa mechi yake ya mwisho na mwanzo kucheza akutana na Selemani.
Selemani Mwalimu.
Yeah.
Lakini wapo akina Ateba walishindwa kumfunga Diarra.
Inategemea na kiungo yuko design gani, lakini Selemani Mwalimu yuko serious sana na yeye amshatoa ahadi kwamba anamtaka huyo Djigui Diarra kwa ni kuvae wao ili amfunge magoli ya kutosha.
Tunamkumbuka hata mzungu Diarra alishindwa kumfunga.
Mzungu ashindwa kumfunga, lakini mimi naamini kwa safari hii Diarra yeye atakayefungwa sana sana atamfunga sasa Selemani Mwalimu, na atakayemfunga mwingine tena ni Morris Abraham.
Bwana, kuna hizi adhabu zimetolewa. Bacca kafungiwa mechi 5, lakini kisheria huwa ni mechi 3.
Wao wameangalia kwa sababu washazoea kuwa watovu wa nidhamu, wakisha kuwa uwanjani watu wanapiga mateke, kwa sababu mpira ni mchezo wa si labda wa nini mistake. Lakini sasa unajua kuna watu washazoea kwamba wawapige wenzao, wawatemee mate, fine labda wapewe labda mechi moja au mechi mbili. Kwa safari viongozi wa TFF wameshaangalia kwamba jinsi gani tu watu washikishe adabu ili hao wengine wanaoangalia wanaofuata wawe na heshima. Waliweka sawa mechi 3 mtu akifanya kosa, kisa safari mechi wameweka mechi 5. Kwa hiyo mimi naona inasaidia sana kwa sababu kila mchezaji atakuwa mwogo mwenzie.
Lakini sheria inasema mechi 3, mchezaji afungiwe mechi 3.
Sheria zimeongezwa kwa sababu sheria ni mtu tu ambaye anaweza akakaa akazitunga kwamba mimi sheria yangu natakiwa wewe ulale saa 1, sheria yangu ulale saa 2. Kwa hiyo wao nao umeshaangalia kwamba mechi 3 kumpa mtu adhabu kwa kosa kubwa nalo ulifanya sio sahihi. Ili kumshikisha adabu zaidi tumwekee mechi 5 ili akikaa au anajifunza. Kwa hiyo mimi naona hilo Kongo halina kipingamizi chochote.
Lakini Ambokile alimkanyaga Israel Mwenda hajaadhibiwa.
Labda wao hawakuona, lakini makosa yalioonekana ndio hayo ambao wao wanakanyagana, wanafanya uwanjani bado kwenda wao kucheza mpira, wanafanya ni uwanja wa kung fu. Ule uwanja sio uwanja wa kung fu kwa sababu mule wacheze wa China mule. Ni watu wa kawaida.
Kwa unaliona pengo la Bacca sasa mechi zijazo za Yanga.
Wao kwa sababu wasema ni wana kikosi kipana, kwa hiyo waache huyo Bacca. Mimi nahisi ana msaada ule, na ndio maana wameamua kumwadhibu kumpa mechi 5. Right, kwamba ana msaada wao wangata rufaa.
Mechi dhidi ya Mbeya City, yule mwamuzi alifungiwa, Mdoe kafungiwa mizunguko kama 5 hivi.
Alisema kwa Mdoe kwa mechi ya Mbeya City, mimi kama jamaa hajamtendea haki, kwa sababu mimi katika mwamuzi ambaye alicheza mechi bora kabisa alikuwa ni Mdoe. Lakini lile kosa la Bacca kumkanyaga yule jamaa wa Mbeya City, yeye aliliona sawa clear kabisa, ila akasema sasa hawa nikifunika hawa penati hawa watapoteana na huyo kocha. Yani pale alichofanya hapa ni kumsaidia kocha, kwa sababu angeweka lile tuta na wale jamaa kaenda wakashinda, na hisi yule kocha angekuwa ameshingia kichakani, kwa sababu wangemtafuta na wao labda familia yao wangekuwa wanapiga simu klabu yao kwamba tunamtaka ndugu yetu, tunamtaka ndugu yetu. Kwa hiyo ndio maana Mdoe akaamua afunike, mambo mengine yaendelee.
Lakini ameonea Yanga akawanyima penati bwana.
Kama wao kanyuma penati na mbona yeye Mbeya City haina kafunika, akwao penati.
Maana Bacca kafungiwa, sema michezo mingi sasa.
Hiyo mchezo ya kawaida, mitano si mechi 5 tu, sio nyingi. Angepewa 10 ingekuwaje?
Malalamiko zaidi.
Ndio maana wao wameshakubali, ndio maana hausikii kwamba wao Bacca sio kafungiwa mechi 5 sio wanalalamika, hamna. Kwa hiyo wao wenyewe washaridhia. Tukio walilofanya ni tukio halali, na ndio maana kupewa hiyo hizo mechi 5 adhabu basi ni sahihi.
Unaongoza ligi sasa wakati wa FIFA break.
Safari hii nakwambia tunapiga wasema 3 goli 3 point. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunatembea kifua wazi. Yaani sasa hivi mtu ukipita sehemu ya mtu anakuwa anakupepea yani, kwa hiyo kupa hongera. Kwa hiyo pointi 6 sio mchezo.
Sio nguvu ya soda.
Hamna nguvu ya soda. Safari gari limewaka kabisa. Tena gari limewaka, hatujaenda kwanza shida weka full tank. Hapo tumeweka kwanza nusu tanki. Kwa hiyo tukiweka full tank inakuwa ni hatari. Safari makocha wengi sana tutakuwa tunawasababishia wao kutimuliwa kwa sababu ya Simba. Kwa sababu Simba Inafanya jambo mzuri sana, na safari hii tutahakikisha kwamba kila anayekuja mbele yetu tunamfunga.
Yanga, Azam.
Yanga, Azam, Mbeya City, Namungo, mjomba wao si unani, shui, Mashujaa, Singida. Yaani safari hii back to back zinawahusu.
Tunapokezana msimu huu.
Kuimba kupokezana, na kama nilivyokuambia kwamba msimu huu Simba bingwa.
Msimu huu Simba bingwa.
Simba bingwa 100%, sio 90 tena.
Mimi na inoti.
Ai, noti. Na nadhani nishakwambia takwimu za nyuma kabisa kwamba Simba ni bingwa. Kwa sababu sasa ukishaangalia zile pointi 2 ambazo wao watasema sisi labda tukimbize, hawawezi kutupatia kabisa. Kwa sasa safari sasa safari tuko mapumziko, tukishaanza tena tutaenda kuongezea gap la pointi nyingi sana. Safari tutahakikisha kwamba tunachukua ubingwa, tushawapiga gap kama la pointi kama 8 au pointi 9.
Na pointi zao zile 6.
Sita safari nishakwambia ndugu mwandishi, sita safari hamna. Sita safari zinahamia kwao, sio kwetu tena.
Mangungu.
Mbinu tunazo safari, mbinu tunazo. Sita zinahamia kwao. Sita tunachukua kwao au sita kwetu sisi safari hatupata tena.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Asante.